Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Manne. Jambo la kwanza, nimefurahi kusikia kwamba taasisi hii ya Jamiiyatul Akhlaqul Islamia imesajiliwa na hivyo inaendesha shughuli zake kwa mujibu wa sheria za nchi. Kwa hiyo niwapongeze sana kwa kufikia hatua hii. Na kubwa ambalo kwa kweli ningetaka kuwaasa ni kuendelea kuhakikisha, kwa sababu kile cheti cha usajili kinaweka pia masharti ya kufanya kazi kwa taasisi zisizo za serikali ikiwemo taasisi hizi za kidini. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tutafanya kazi zetu kwa mujibu wa sheria na kanuni ambazo zimesimamia usajili wetu. Lakini jambo la pili ambalo nataka kuwapongeza kwa kweli ni kwa kujitoa kwenu kutoa misaada mbalimbali kwa jamii kama mlivyoonyesha katika taarifa yenu, lakini pia na kaimu mkurugenzi wa taasisi ya saratani ya Ocean Road amenijulisha kwamba mnasaidia kutoa maziwa kila siku kwa wagonjwa takriban 250. Kwa hiyo jambo hili mnalolifanya ni jambo zuri, lakini nimefurahi kusikia kwamba ni taasisi ya Kiislamu, lakini misaada mnayoitoa haiangalii kwamba huyu Muislamu, huyu sio Muislamu, huyu mweusi, huyu mweupe. Kwa hiyo mnatoa misaada bila kubagua. Kwa kweli nawapongeza sana kwa hili na niwatake muendelee kulifanya, kwa sababu katika dini tumefundishwa kumsaidia mtu yoyote. Kwa hiyo hili nawapongeza sana sana, na inshallah Mwenyezi Mungu azidi kuwatia nguvu na kuwapa moyo wa kuendelea kuihudumia jamii, sio tu mahospitalini kama mlivyosema. Tuna tatizo kubwa la watoto wa mitaani, tuna watoto yatima, tuna watu wako magerezani. Kwa hiyo kwa kweli napongeza sana. Lakini jambo la tatu ambalo nataka kuwapongeza ni kujitoa kwenu katika kuhakikisha kuna upatikanaji wa damu salama katika hospitali zetu. Kwa kweli tuna changamoto kubwa sana. Mahitaji yetu ya damu salama kwa mwaka tunahitaji kukusanya kama uniti 450,000. Lakini uniti ambazo tunazikusanya ni nusu ya hizo, ni kama kwenye 200,000 hivi, hazifiki. Kwa hiyo sasa hivi tuna changamoto kubwa na hasa tukiwa na tatizo kubwa la nchi la vifo vya kina mama wajawazito. Wakina mama wajawazito wengi wanafariki kwa sababu ya kupungukiwa na damu, kwa sababu damu ya ukosefu wa damu, na wanapotaka damu, wanapofanyiwa upasuaji kwa inabidi waongezwe damu. Kwa hiyo tuna tatizo kubwa sana. Jana nimetoka kupitisha bajeti yangu mimi ya Wizara ya Afya kwa mwaka 2016-17, na jambo kubwa ambalo lilijitokeza katika mjadala jana na juzi, wabunge waliacha itikadi ya vyama vyao wakaungana pamoja wakitaka serikali sasa ichukue hatua na mikakati madhubuti ya kupunguza vifo vya kina mama wajawazito, kwamba wanakufa takribani wanawake 24 kila siku. Kila saa moja tukikaa, mwanamke mmoja wa Kitanzania anafariki kwa sababu tu anatimiza jukumu lake la asili la kuzaa. Na sehemu damu salama ni sehemu ya kutaka ya ambayo itatusaidia kupunguza jambo hili. Kwa mimi kwenye hili kwa kweli nawashukuru sana. Nililisema jana kwamba sitaangalia shughuli hiyo imeandaliwa na Chadema, imeandaliwa na CUF, imeandaliwa na CCM. Ikiwa tu ni jambo la kuhamasisha wananchi kuchangia damu salama, mimi nitaungana nao. Kwa hiyo na kupitia kwenu sitaangalia limeandaliwa na Waislamu, limeandaliwa na Wakristo, limeandaliwa na watu wasio na dini. As long as tunataka kufanya nia njema ya kuhakikisha tunaweka damu, tunapata damu salama. Kwenye hili nawapongeza sana, na nataka niwaambie kwamba nitawaunga mkono, kwa sababu na mimi ni mama na mimi ni mwanamke, nataka na mimi kuwasaidia wanawake wenzangu wale ambao wote wanabeba ujauzito. Basi wasipo, kuna mambo ya Mwenyezi Mungu, lakini kuna mengine pia yangeweza labda kuepukika pale ambapo tutangeweza kupata damu salama. Kwa hiyo kwenye hili nawapongeza sana, na nimalize sasa kwa mwisho kusema kwamba nimeiona mipango na mikakati yenu ambayo mnataka kujielekeza, na niwatie moyo, ni jambo zuri, muendelee kufanya hayo ambayo mnakusudia kufanya. Nimeona mna changamoto, lakini changamoto pia ndiyo sehemu ya maisha, na lazima sasa unapokuwa na changamoto lazima uje na mikakati ya kutatua hizo changamoto, ikiwemo ukosefu wa ofisi, uwezo mdogo wa kifedha, ukosefu wa vyanzo vya mapato. Mimi nitoe rai kwa wadau mbalimbali, wafanyabiashara, mashirika Ya simu haya, mashirika mbalimbali yanayofanya biashara. Kwa hiyo badala ya kutengeneza faida na kuziweka faida hiyo kwenye michezo, sisemi kwamba michezo sio kitu kizuri, lakini mtu unakuta anaweka hela nyingi kwenye kudhamini pambano la michezo, kwenye kudhamini sijui mambo ya disco, sijui mambo ya mziki. Sisemi wasifanye, lakini pia wafanye mambo haya ambayo yanasaidia jamii moja kwa moja. Lakini pia hata unapotoa hizi fedha kusaidia jumuiya kama zenu ambazo zinasaidia jamii, yule mtu anayetoa pia na mwenyewe anafanya mambo ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nitoe rai kwa wadau mbalimbali kushirikiana na nyie, naamini watajitokeza na endapo mtahitaji barua yangu mimi kupeleka kwa wadau kusema taasisi hii imesajiliwa na shughuli, bahati nzuri tuna ushahidi inafanya hivi. Kwa hiyo sisi tuko tayari pia kuwasaidia ili muweze kupata fedha mbalimbali. Kwa serikali sisi hilo ndio kubwa ambalo tutaweza tukalifanya katika kutafuta rasilimali fedha ili muweze kutekeleza majukumu yenu. Na hili suala la baadhi ya watendaji na management kushindwa kufahamu vyema kazi zao, nadhani ni vizuri tu kujitambulisha kwao vizuri, kama Ocean Road amekubali na mkipeleka nani kwamba sisi tunafanya 1 2 3, tumesajiliwa na lengo letu ni 1 2 3, mimi naamini watendaji na viongozi wenzangu wataelewa dhamira yenu nzuri. Kwa hiyo na mimi nitoe rai kwa watendaji wenzangu. Unajua vitu vingine tusiwe ni vikwazo. Pale mtu anataka kusaidia wananchi, hasa wagonjwa, mayatima, watu wasiojiweza, badala sisi viongozi kuwa tayari kutoa msaada kwa hiyo taasisi, tunakuwa ni vikwazo. Nitoe rai kwa viongozi wenzangu, na kama kuna mtu atawakwamisha sehemu, basi mnifahamishe, mimi nitawasiliana nao, kwa sababu angalau nimeshafahamu kazi zenu. Na la mwisho ambalo nataka kuwatia moyo ni kuhusu wazo lenu la kujenga hospitali ya magonjwa ya wanawake na watoto. Sijui mmeshapanga mnataka kujenga jambo eneo gani, lakini kwa kweli hili ni jambo jema. Kati ya changamoto kubwa ambayo tunakumbana nayo sasa hivi kama nchi, kama taifa, ni swala la uhaba wa miundombinu ya kutolea huduma za afya. Bado serikali haina vituo vya afya vya kutosha, haina zahanati za kutosha, lakini pale mkienda Mwananyamala unakuta kuna mrundikano. Ukienda Muhimbili, kati ya wodi ambazo zimejaa sana watu ni wodi ya wazazi, na mpaka Mheshimiwa Rais akaamua kabisa kutoa jengo jingine tuongeze vitanda. Lakini na wenzangu tumekuwa tukiendelea kuhimizana kwamba tumeongeza vitanda, lakini bado watu wataendelea kuja. Na bahati mbaya sasa hivi Tanzania ni mojawapo ya nchi ambayo ina kiwango kikubwa sana cha ukuaji wa idadi ya watu, kwamba wanawake wa Tanzania wanazaa watoto wengi, na tusipokuwa makini by 2025, 2025, is it 2025 eh? Ita double. Yeah, hii idadi ya watu itakuwa ni mara mbili. Kwa hiyo ni vizuri tukiwa na hiyo hospitali ya kisasa ya kutibu magonjwa ya wanawake na watoto, kwa sababu mahitaji ni makubwa. Mahitaji ni makubwa. Miundombinu ipo, lakini na kwa sababu idadi ya watu inaongezeka kila siku. Kwa hili kwa kweli ni jambo jema, na mimi nawapongeza sana, na ninaamini kwamba watajitokeza wadau ambao wataweza kushirikiana, watakuwa tayari kushirikiana na nyie, na sisi kama serikali pia tutaangalia ni jinsi gani, kwa sababu na sisi tunatoa pia ushirikiano na taasisi za kidini, kwa mfano Bugando pale, kwa sababu ya matatizo ya ugonjwa wa kensa. Lile jengo sisi tumeweza kufanikisha kupitia wizara, tumepata wadau ambapo tunajenga jengo kwa ajili ya kutoa matibabu ya kensa. Kwa hiyo ni jambo jema kama mtakuwa na kila eneo, tutaona ni jinsi gani serikali itaweza kuingia ubia na nyie. Mkiwa tayari sisi tutaangalia. Lakini pia KCMC tunashirikiana nao kama wizara, na wenyewe kuna jengo pia la matibabu ya kensa, lakini kuna majengo tunajenga. Kwa hiyo muhimu ni kuhakikisha kwamba mnaweka vizuri. Unajua tatizo moja ya taasisi za Kiislamu ni kwamba unakuta mara kuna migogoro ya uongozi, mara mambo hayaeleweki. Kwa hiyo ni muhimu kuwa na kuweka utaratibu mzuri wa uongozi na mmesajiliwa, katiba yenu iwe vizuri. Mimi naamini kabisa mtafika mbali. Na la mwisho, mmeomba kwangu kuhusu swala la kupatiwa chanjo ya homa ya ini. Kwa kweli ni tatizo, hatujaweza kuwafikia hata watoa huduma wetu wote. Tulitaka takriban madaktari wetu wote, manesi na wauguzi tuwape chanjo, lakini tumeanza kuwapa tu sehemu kwa sababu tumeona ni gharama. Kwa hiyo naiona hoja yenu, lakini kwa sasa hivi sitaki kuwapa Matumaini ya kusema kwamba tutafanya, kwa sababu hata wale manesi na baadhi ya madaktari wa kwangu hatujaweza kuwapatia wote, lakini tumeanza kidogo kidogo. Kwa tukimaliza hao, mimi naamini tutakuja kwenye kama mlivyoomba wenyewe kwamba iwe ni sehemu ya kundi hatari. Hili ni jambo ambalo tutaweza kulifanyia kazi. Baada ya kusema hayo, mimi ni washukuru kwa kazi nzuri mnayofanya. Ano wangu binafsi kama Ummy Mwalimu, lakini na ofisi yangu ipo tayari kuwapatia ushirikiano katika kufanikisha malengo yenu.
Nashukuru pamoja. Tunamshukuru mkurugenzi wa Ocean Road ametupa jiko, tunatayarisha vifaa vyetu pale. Lakini katika mahospitali mengine pia ungeliweka yani utuwekee utaratibu mzuri katika yale mahospitali yetu, tupate maeneo maalum ya majiko, kwa maana kuna wagonjwa maalum wanatakiwa wapewe chakula ili tuweze kuwahudumia.
Ya majiko.
Tunaguju tunawaletwa hospitalini, kwa kweli wanatukutana na sisi pale, unamuonea huruma, pengine hata chakula chako nyumbani unakichukua unamgaia mgonjwa kama yule. Sasa ni muhimu sana maeneo kama yale zikapatikana eneo station kabisa kwa ajili ya au kwenda kumkabidhi yule mgonjwa, labda lazima upate labda aprons. Sasa tutaziweka wapi? Lazima tupate mahali pia pa kuhifadhi, station za kuhifadhi vifaa kama vile. Kwa hiyo tupate pia maeneo ya kuhifadhi vifaa, fanya ni dua katika eneo la hospitali. Kwa hiyo kuna vifaa mnaweza mkavitumia wakati wa dua. Kwa hiyo mkitoka tuvihifadhi mahali kwenye station mahali. Kwa hiyo pa eneo na
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.